Machache. Narudia tena, Sheikh Damka na timu yako, narudia tena, napongeza sana ulichotufanyia jana cha maonyesho ya masala ya kisheria. Ndiyo tatizo letu kwa leo. Napongeza katika mtiririko mwingine, kutoisoma vizuri sheria tukaielewa. Watu wa leo tunashindwa kutofautisha kati ya ikhtilafu na iftiraq. Kwa kutoisoma vizuri sheria ya dini yetu, tunashindwa kutofautisha kati ya ikhtilafu na iftiraq. Alislamu yarda anil ikhtilafi wala yarda al-iftiraqa. Uislamu unaridhia ikhtilafu, hauridhii iftiraq. Ikhtilafu ni kutofautiana uelewa. Kwenye sheria ikhtilafu ni zao lililotokana na mafuhumu. Nilipata kusema, sikumbuki wapi tulikuwa tunaongea, si kwenye mahala, hata sikumbuki, kichwa kinaelekea kuchoka. Kwenye sheria tuna kitu tunakiita muwajahatul alfadhi, alafu kuna mu'tayatul alfadhi. Nilisema man ahdatha, nitairudia, ndo nataka kuianzia hapo, univumilie kidogo. Sheikh Yusuf hapa nikirefusha tu au nitazama kwa jicho la usongo eh? Namna maneno yanavyokuja, hii inaitwa muwajahatul alfadhi, kwa lugha nyingine wanaita mantuqul kalam. Alafu kuna mu'tayatul alfadh, taaluma na mafundisho ama faida tunazozipata kwenye matamko yale. Hii inaitwa mafuhumul kalam, ambayo yenyewe imegawanyika. Kuna mafuhumun sahihun na mafuhumun fasid. Hii fasidi nayo imegawanyika, kuna fasidun maqbulun wa fasidun mardudun baina qausaini ay madhmum. Nimeamua tu nizungumzie sheria, japokuwa mimi sijui, lakini anayesimama afanani na anayetambaa. Wenyewe wanatuambia al-awaru fi biladi al-umyani maliku. Ukiwa wewe una jicho moja, lakini ukiwa katika nchi ya vipofu watupu, wewe ndio mfalme wao. Maneno yamekujaje? Muwajahatul alfadhi, eh? Baada ya kuyasoma maneno tumejifundisha nini ndani ya maneno? Mfano hadithi ya katika Sahih Muslim, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Naita nini kwenye balagha, Sheikh Salim? Tanzilul masdari manzilatal maf'ul, fahuwa raddun ay fahuwa mardudun. Tanzilul masdari manzilatal maf'uli. Na hizi katika balagha wanasema ni katika taakidatu bil uslubi. Kuna taakidun bil ada wa taakidun bimadha bil uslub. Suala lingine kwenye balagha tuachie wenyewe, sio mambo yetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yeyote yule mwenye kubuni, mwenye kuanzisha, fi amrina hadha dharfiyatun makaniya, ndani, wal amru huna bimaana din, Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr. Yoyote mwenye kubuni kuanzisha ndani ya dini yetu hii nini? Ma ndio mafungu yenyewe, chochote kile laisa minhu, hakimo kabisa kwenye dini, fahuwa rad. Hii ndio inakuwa jawabu ya nini? Ya sharti ya man. Au naenda mbali sana sheikh? Ikhtilafu tuitofautishe na iftiraq. Kutofautiana ufahamu kusitusababishe tukaishi makundi makundi. Aliftiraku shay'un wal ikhtilafu shay'un akhar. Maneno haya sio mutlaq. Mutlaq ni kullu bid'atin dalala, ile ni mutlaq, na hii ndiyo muqayyad. Wanaosema hadithi hii imekuja kukataza bid'a si kweli. Hii ndiyo hadithi iliyokuja kuhusu bid'a kitaalamu. Hadithi iliyokuja kuhusu bid'a ni hii, kana kwamba kullu bid'atin dalala ilikuwa ni mutlaq, hii ndiyo muqayyad. Tunachukua kanuni, wanaitumia wanasheria, wanaitumia watu wa hadithi. Almutlaqu yuhmalu ala almuqayyad. Kwenye kullu bid'a hatuwezi kutoa hukumu kule, kwa sababu ile ni mutlaq. Kwa nini wanasema hii huduthi iliyoko hapa ni muqayyadun bisifa, na sifa yenyewe ni laisa minhu? Kwa hiyo jawabu la kuwa fahuwa raddu, ili aliyekibuni kitu arudishiwe mwenyewe, kina sharti lazima iweje? Iwe hakina alaka na nini? Na dini. Katika sheria kuna kitu kingine wanakiita mafhumu mukhalafa. Ikiwa ma laisa minhu fahuwa raddun, suali, ikiwa ma huwa minhu, jawabu linakuwa nini? Fahuwa maqbulun. Anaongea peke yangu eh?